Kuna wakati changamoto inaweza kugeuka fursa na ikitumika vyema inaweza kuleta majibu au matokeo chanya ya ufumbuzi wa tatizo lililopo ndani ya jamii. Hili ndilo lililotokea katika halmashauri ya wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa baada ya kuwepo kwa changamoto ya kukosekana kwa kitoweo muhimu aina ya samaki katika baadhi ya nyakati ndani ya ziwa Tanganyika. Baadhi ya wakazi wakaona ni fursa kwao kuanzisha ufugaji wa samaki kupitia mabwawa. Kwa mujibu wa afisa uvuvi katika halmashauri ya wilaya ya Kalambo Abdul Balozi, kuna wakati samaki wanaadimika ama kwa ziwa Tanganyika kufungwa kwa muda au changamoto za hali ya hewa ambazo husababisha shughuli za uvuvi kukwama. Balozi anasema uwepo wa changamoto hii umewaamsha baadhi ya wakazi ambao sasa wanachangamkia ufugaji wa kitoweo hiki kupitia mabwawa.
Halmashauri ya wilaya Kalambo kwa sasa tuna jumla mabwawa 85, na hii imetokana na mwamko mkubwa ambao umepatikana kwa wananchi wetu baada ya kuona sasa samaki katika maziwa wameanza kupungua. Kwa hiyo imepelekea sasa wavuvi wa wananchi waanze kutafuta namna mbadala ya kupata samaki na kupelekea kuanza kufuga samaki kwa njia ya mabwawa. Sasa hivi tuna utaratibu wa kufunga ziwa kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia mwaka jana, mwaka huu na mwakani. Kwa kipindi kile ambacho hatuna uvuvi katika maziwa, wavuvi wetu wanafaidika na samaki wao kutoka katika mabwawa. Kama hii tulivyoanza kufunga mwaka huu, idadi ya mabwawa imeongezeka kwa kasi. Manake mwaka juzi kuja mwaka jana tulikuwa na mabwawa 67, lakini mpaka kufikia leo tumefika 75. Ni mwamko mkubwa sana kutokana na watu kuelimika na kuona umuhimu wa kuanza sasa kufuga na kuacha kutegemea samaki moja kwa moja kutoka katika maziwa.
Kwa mujibu wa balozi, halmashauri imejiwekea malengo ya kufikisha zaidi ya mabwawa 200 ya samaki yanayomilikiwa na wafugaji binafsi, lengo likiwa ni kuimarisha upatikanaji wa kitoweo hicho na pia kuongeza shughuli za kiuchumi.
Lengo la halmashauri ni kufikia idadi kubwa kabisa, zaidi ya mabwawa 200 mpaka kufika mwakani tuwe na mabwawa 200 katika wilaya ya Kalambo. Na hii tuna imani tunaweza tukaifikisha kwa kuwa mwamko ni mkubwa sana. Watu wengi wanafika ofisini kuomba ushauri namna gani ya kuchimba. Wengi wameanza kuchimba, wale waliochimba kienyeji wanakuja kupata ushauri namna gani wa kurekebisha. Tuna imani mpaka kufika mwakani idadi ya mabwawa itaongezeka na ufugaji utakuwa mkubwa sana. Kwa bwawa la samaki inategemea sababu kubwa, yani sifa kubwa, kwanza upatikanaji wa maji safi, eneo analo kuwepo, awe na eneo ambalo ardhi iwe na sapoti maji, inakalisha maji, ikiwa na maana udongo wa mfinyanzi. Na kama ana uwezo anaweza akalijengea, na kama hana uwezo basi ile ardhi iwe ya mfinyanzi na kuwe na chanzo cha maji cha uhakika.
Balozi anataja pia ufugaji huu wa samaki kupitia mabwawa kuleta faida ya kupunguza uvuvi haramu, akisema kuna wakati ilipojitokeza changamoto ya uchache wa samaki waliokuwa wakivuliwa ndani ya ziwa Tanganyika na wakati mwingine serikali kufunga shughuli za uvuvi kwa muda ndani ya ziwa hilo, baadhi ya wavuvi walitumia njia zisizo halali kufanya shughuli hizo, ikiwemo kwenye maeneo yaliyo na katazo.
Kwa kiasi kikubwa ufugaji wa samaki umepunguza sehemu kubwa ya uvuvi haramu, kwa sababu kipindi cha mwisho ilikuwa samaki upatikanao mdogo sana, upatikanaji wa samaki katika maziwa, na ilipelekea hata uvuvi haramu wengi kujikita katika shughuli hizo. Lakini baada ya watu kuanza kufuga samaki, kwa sasa hivi ile watu wengi wameachana na uvuvi haramu, wanaanza kufuga samaki na faida inapatikana sasa hivi, kwa sababu wengi wanapata vipato, lishe inaongezeka na samaki wanakuwa wengi sasa hivi katika masoko.
Akizungumzia hali ya soko la ndani la samaki, balozi anasema kwa sasa liko vizuri, kwani walaji wa kitoweo hicho wanazidi kuongezeka nchini kutokana na wengi wa wananchi kufuata ushauri wa madaktari wa binadamu wanaoshauri watu kukimbilia nyama nyeupe ikiwemo ya samaki. Anasema kwa mkoani Rukwa pia soko la samaki limeongezeka hasa baada ya ujio wa teknolojia mpya ya ukaushaji wa samaki na kisha kuwasaga kwa ajili ya kupata unga unaotumika kama lishe kwa ajili ya wagonjwa, watu wenye umri mkubwa na watoto wadogo wasio na uwezo wa kutafuna, hivyo wanaweza kula kitoweo hicho kupitia mchuzi au uji.
Soko la samaki kwa ndani liko vizuri, Kwa sasa hivi samaki ndio wanahitajika, yaani soko liko wazi linasubiri bidhaa. Na imani kadri samaki watakavyokuwa wanapatikana, soko litapatikana. Na pia sasa hivi tumeanza kuboresha hata samaki wetu. Tumekuja na bidhaa mpya ya samaki sasa hivi, tunaanza kutengeneza samaki wa unga. Tunakausha samaki, tunasaga. Hii bidhaa ni bidhaa mpya kwetu ambayo inasaidia jamii na pia itakuwa mkombozi katika swala zima la lishe. Ukichukulia miaka ya nyuma, mkoa wetu ulikuwa ni mikoa ya mwishoni mwishoni katika swala zima la udumavu. Lakini baada ya kupata bidhaa hii tuna imani sasa swala la udumavu litakuwa historia kwa kwetu, kwa maana bidhaa hii inamwezesha kutumiwa na malika yote, tofauti na samaki kama samaki. Samaki watoto wachanga hawawezi kutumia samaki, wazee sana hawawezi kutumia samaki, wagonjwa. Lakini kutumia hii bidhaa ya samaki wa unga itamwezesha mtoto mchanga kumchanganyia katika uji, wagonjwa kuwachanganyia katika uji, wakatumia samaki na wakapata virutubisho vyote vinavyopatikana katika samaki. Tuna imani siku si nyingi baadhi ya taasisi na mashirika yatafungua milango sasa kuweza kupata soko la nje ya nchi, na baadaye samaki wetu sasa watakuwa wanauzwa si ndani tu peke yake, hata nje ya nchi, na kuinua kipato cha halmashauri na kipato cha mwananchi mmoja mmoja.
Baadhi ya wakazi katika vijiji vya Matai na Kasanga wanakiri ufugaji samaki katika mabwawa umekuwa mkombozi wa upatikanaji wa kitoweo hicho katika kipindi ambacho ziwa Tanganyika limekuwa likifungwa kwa ajili ya kuwezesha kuzaliana kwa samaki baada ya shughuli za uvuvi kufanyika kwa muda mrefu. Kutoka wilayani Kalambo mkoani Rukwa, mimi ni Joakim Nyambo.